Mamilioni ya watu barani Afrika wanaishi katika mitaa ya mabanda kama huu hapa mjini Kigali. Miji ya Afrika inazidi kujaa watu na bara linazidiwa. Mtaalamu wa ujenzi kutoka Rwanda, Christian Benimana, ana ndoto kubwa, anataka miji ya Afrika inawiri.
When these settlements are done in a planned way, it's difficult to revert those trends, even though the government of Rwanda is doing a lot of efforts to provide basic services to the residents of such neighborhoods to make sure people are living in safe, clean neighborhoods.
Makazi haya yanapojengwa bila mpango ni vigumu kubadilisha mtindo, hata ya kama serikali ya Rwanda inafanya juhudi nyingi kutoa huduma za msingi kwa wakazi ili kuhakikisha watu wanaishi mahala salama na safi.
But most cities in Africa are faced with the same challenges as well.
Lakini miji mingi Afrika inakumbwa na changamoto hii hii.
Kuanzia Lagos, Kinshasa hadi Nairobi, serikali zimeshindwa kupanga miji. Watu wanaohamia mijini mara nyingi hawamudu kujenga vizuri au kulipia kodi za juu, hivyo mitaa ya mabanda huongezeka. Rwanda inafahamu hali hii mbaya.
We are trying to establish different programs running away from the social program, but also moving towards also trying to prepare the ground for them.
Tunajaribu kuanzisha miradi mbalimbali ya kijamii. Kwa sasa serikali imejitolea kujenga nyumba.
Currently, the government is very much committed to promoting access to housing.
Miradi ya nyumba ya hivi karibuni mjini Kigali iliwafaa watu wenye kipato cha kadri.
Let's go to Migano.
Oh, so you're treating us because we are visitors.
No, you are treated. I don't act like this.
Nyumba nafuu kwa watu maskini ambao ndio wengi bado hazipo. Christian Benimana anawafunza wataalamu wa Afrika wa kizazi cha kesho kutafuta masuluhisho ya kibunifu na endelevu na nafuu kukidhi mahitaji ya miundo mbinu. Si nyumba tu, lakini pia hospitali na shule. Kaskazini mashariki mwa Rwanda, shule mpya ya msingi inajengwa.
They're very good quality bricks.
Ni matofali bora.
They're building them really nicely.
Kuna dhana kuwa vifaa vipatikanavyo hapa tunavyotumia kwa ujenzi Afrika haviwezi kujenga kwa njia inayopendeza.
There's also this idea that the basic materials we use for construction in Africa cannot be built in an elegant way, and we want to prove that wrong.
Tunataka kupinga hiyo.
Christian mwenye umri wa miaka 37 aliishawishi serikali kuwa kujenga kwa kutumia matofali, mawe ya volkano na vigae vya kuezeka vilivyotengenezwa huku ni nafuu kuliko kuviagiza, na kwamba ni muhimu kutumia wajenzi walioko hapa.
Earlier models where people bring in specialized contractors to build things and leave haven't been successful.
Mtindo wa zamani wa kuwaleta wataalamu kujenga kisha warudi haujafaulu.
So by investing in these people, there's a chance that this could be replicated also easily again here.
Kwa kuwapa wajenzi wa hapa kazi, huenda wakajenga nyingine hapa hapa na hata wakienda katika wilaya nyingine.
And if these people were to migrate to other districts in the country, it's much more efficient than getting Chinese contractors or Turkish contractors.
Ni nafuu kuliko wajenzi kutoka China au Uturuki.
Christian alisomea China na kuona miji mikubwa ikikua pamoja na changamoto kutokana nayo. Leo yeye ni mkurugenzi wa kituo cha African Design Center kilichofunguliwa Kigali miaka miwili iliyopita. Wataalamu wengine 11 wa uratibu wa miji kutoka nchi 8 za Afrika wanajifunza jinsi ya kukabili changamoto za ukuaji wa miji Afrika.
We're trying to understand the real problems that we are facing and not just browsing over statistical data and say we need this amount of housing, but down deep and understand what that housing for the residents of Africa.
Tunajaribu kuelewa shida halisi zinazotukabili na si kuangalia tu takwimu na kusema tunahitaji idadi fulani ya nyumba, bali kuelewa fika makazi hayo yana maana gani kwa wakazi wa Afrika. Miji ya Afrika ina maana gani, au kuishi mijini kuna maana gani?
What does African city or African urban living, what does African mean?
Uafrika unamaanisha nini hasa?
Kwa Waafrika wengi, kuishi mjini kunamaanisha kuvumilia hali ya mitaa ya mabanda. Christian Benimana ameshawishika kuwa ipo haja kwa kizazi cha sasa cha Waafrika kupata masuluhisho.
Basically, it's a strong belief in me that we have a very rare chance in this country and in this continent to do things at this particular moment.
Kimsingi naamini kuwa tuna nafasi adhimu sana nchini humu na barani Afrika kwa ujumla kufanya mambo kwa njia sawa wakati huu.
Je, Afrika itaweza kuikabili changamoto iliyoko? Christian Benimana hana jibu kamili, lakini anataka kujaribu.